Sogeza mbele Mandonga.
Hii ni siku ngapi?
Jumatatu.
Eh?
Ikifika usiku ndo tunasema mbili zimeisha.
La siku moja, si ndio?
Siku moja na masaa.
Sawa. Bana, siku moja baada ya kupita, baada ya pambano la Karim Mandonga pamoja na Shabani Kaoneka kuhitimika pale mjini Songea mkoani Ruvuma, Karim Mandonga baada ya kuzabuliwa alizungumza kupitia mitandao ya kijamii akisema kwamba yuko tayari kuweza kurejeana na Shaban Kaoneka, na akaenda mbali zaidi akasema kwamba Shaban Kaoneka alimpiga yani kwa bahati mbaya, yani yuko tayari kurudiana kwa sababu haamini kama alipigwa vile ambavyo alistahili kuzabuliwa. Sasa tumefanya mazungumzo maalum na Shaban Kaoneka kwanza kufahamu namna ambavyo mchezo kwa upande wake ulikuwa baina yake yeye pamoja na Karim Mandonga kwenye mchezo ambao ulichezwa pale mjini Songea mkoani Ruvuma, maana alionekana kumzabua Karim Mandonga pamoja na mikwara yake yote ya mtumbwi wa vibwengo sio na nini, lakini mwisho wa siku ule mtumbwi aliuvaa mwenyewe na jeneza alijichongea mwenyewe. Shaban Kaoneka asubuhi hii kwenye Sport Box.
Kwangu kwanza mimi nilichukulia ni mchezo muhimu sana kwangu kufanya vizuri, na ndio maana sikuwa na muda mwingi wa kukaa kujielezea. Nilikuwa muda mwingi nautumia kufanya mazoezi. Nafikiri ndio matunda leo nilifanya nikafanya vizuri.
Na nini hasa ambacho kilikuwa kinakuingia baada ya kuingia ulingoni na kuona tambo zile za Karim Mandonga ambazo alikuwa anazifanya nje ya kiwanja?
Tambo za Mandonga ndizo zilizompiga, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, yule mtumbwi wa Kibongo aliupanda yeye, sikuupanda ule mtumbwi. Ule mtumbwi alipanda yeye, mtumbwi wa Kibwengo aliupanda yeye, na yeye ndo akamkuta aliyomkuta.
Unadhani ulipata mpinzani dhaifu kwa kiwango gani ambaye umekutana naye kwenye pambano pale Songea?
Upinzani ulikuwepo kwa sababu ule ni mchezo, naye ana mikono anarusha ngumi na mimi narusha ngumi. Sasa tulizidiana kimaarifa tu, tulizidiana maarifa, mimi nilimzidi zaidi, makosa yake aliyotumia ndio mimi yakanipa ushindi.
Vitu gani ambavyo unadhani anapaswa kuviboresha sasa kwa namna ambavyo unaona, maana pia mko kwenye karia moja ya ngumi au ndondi?
Vitu anavyotakiwa kuviboresha Bwana Mandonga, anatakiwa afanye mazoezi, aache maneno mengi, afanye mazoezi. Kama fani yake ni ya kuongea, basi abaki kuongea, si anataka kuongea, anataka kupigana. Anaweza kama mwongeaji mzuri, lakini akawa sio mpiganaji mzuri. Hilo ndio tatizo.
Na hata baada ya kumpiga nadhani umesikia maneno yake, anasema kama umebahatisha na yuko tayari kurudiana na wewe. Kauli yako ni nini kwenye hili?
Mimi namkaribisha, mimi ngumi ni kazi yangu, namkaribisha atafute promoter aje tukae mezani, basi haina shida. Mimi namkaribisha muda wote.
Kwa hiyo hata kama akirudi tena unaenda kumkanda tena.
Yaani kipigo kiko pale pale. Hata akitaka kurudiana na mimi mara 5 mara 6, lakini ajue kabisa kipigo kiko pale pale kinamuuma.
Na tutegemee lini sasa kuona tena mwendelezo wa pambano Shabani kwako wewe? Maana ulikuwa umekaa muda mrefu bila kushiriki kwenye pambano mpaka ila kucheza na Karim.
Hapa nasikiliza kuna bado naongea na Meja Simunyi, kama kuna pambano naweza nikacheza Mtwara, nafikiri watu wakae tayari.
Na mashabiki zako unawaambieje sasa? Maana wanaona bana ulivyomkanda Mandonga na wanatamani sana kuona ukiendelea kuwa unacheza mapambano katika siku zijazo.
Mimi naambia mashabiki wasiwe na wasiwasi, nimeamua kurudi kwenye ngumi, nimeamua kurudi kwa spidi sana, na pambano litakalotokea mbele yangu tena itakuwa ni spidi kubwa kuliko nilivyocheza na Mandonga.
Shabani Kaoneka, na kushukuru sana na asante kwa kuungana nasi hapa Tabora.
Asante sana, wasalimie mashabiki wangu Tabora, najua wapo.
Asante sana kaka, tuko pamoja.
Sawa, nashukuru.
Mazungumzo maalum na bondia Shaban Kaoneka ambaye alimtengua tendegu Karim Mandonga, mikwara yote ikamalizika pale mjini Songea mkoani Ruvuma, na Shaban Kaoneka anathibitisha kwamba yu tayari kwa ajili ya kurejeleana tena na pambano hata kama ikiwa mara sita. Anaamini ataendelea kumkanda Karim Mandonga, na amezungumza pia ni maeneo gani ambayo anapaswa kuweza kuyaboresha ili walau aweze kuwa bondea imara zaidi na zaidi. Na tumemsikia hapa Mwamba anasema yuko tayari kwa ajili ya kuweza kurejeana tena na Karim Mandonga, na anaamini ataendelea kumzabua kama sio kumkanda.